Chote kimechafuka, magonjwa mara kwa mara, yeah, hatuna mali kwa kwenda, na jua linapokutwa wachawi wapo imara, vijana oh, magonjwa mara kwa mara. Wapi sisi tutakwenda? Wapi yo si tutakimbilia? Uwe Mwangecho ndiyo kimbilio letu.
Vipi kaka, uko sawa tena?
Ah, nipo sawa. Wewe endelea kusoma, nipo nje.
We vipi? Mbona sikuelewi? Kwani kwenye mmetoka kuna nini? Tueleze basi.
Mama mdogo, nimemwona Sila anakuja. Nimemwona kwa macho yangu haya mawili.
Sila anakuja. Umemwona wapi? Hata useme anakuja. Ha?
Naomba mniamini kwa yale ninayoyasema. Wakati nilikuwa naenda nyumbani, nimekutana na Sila kule njiani.
Aha. Pole sana mamangu. Tuseme bado hatujakwambia, lakini Sila bado yuko hai. Tusamehe sana mimi na mama mdogo.
Yupo hai? Mama mdogo, mbona sielewi kufikia hapo? Wakati nilimshuhudia Sila akiwa amekufa.
Wewe, kipi chenye uelewi hapo? Wewe unaambiwa Sila hajafa. Unakuja hapa mbio na kelele zako, tunadai umeona vibaka huko. Kumbe unakuja Sila, Sila, Sila gani? Sila yuko hai, ile ilikuwa ni mipango tu ya wachawi.
Lakini mama mdogo, nilikuwa sijui.
Sawa mamangu. Ila hutaki kusema jambo lolote kuhusu yeye.
Yaani yatakiwa asijue kwamba alikuwa amekufa, ili ile hofu asiwe nayo hata yeye mwenyewe, sababu akijua yaweza pengine kwa mambo mengine. Kwa hivyo hata siku nyingine ukimuona usikimbie.
Magonjwa mara kwa mara, yeah, hatuna mali kwa kwenda, na jua linapokutwa wachawi wapo imara, vijana oh, magonjwa mara kwa mara. Wapi sisi tutakwenda? Wapi yo si tutakimbilia? Uwe Mwangecho ndiyo kimbilio letu, uwe Mwangecho tusaidie ndugu yetu, uwe Mwangecho tusaidie kaka yetu, Mwangecho wo, Mwangecho wewe ndo pigo.
Beka, najua unapitia mengi kutoka kwa mkubwa wangu, ila nakuomba uendelee kunisaidia hivyo hivyo.
Mwangecho, kakako asikila madini wala mteka maji msikitini. Nilijua ujio wako ulikuja kumchukua.
Hapana, nitakwenda kumweka wapi wakati tiba yake bado haijakwisha?
Kwani ni tiba ya nini? Sababu ulisema utakuja nieleza tukiwa tumetulia.
Ndiyo, ila bado hatujatulia, na tukitulia nitakwambia yote.
Mwangecho, tafadhali fanya haraka.
Usijali, yoyote atakayekuja hapa kwa lengo la kumuulizia Sila, we mwambie kuwa hujui.
Sawa, nimekuelewa. Vipi, kuna tatizo?
Anayekuja hapa ni Hasla na anakuja kwa lengo la kumuulizia Sila. Ila wewe fanya nilivyokuambia.
Sawa, toa hofu kwa hili.
Inaonekana siku hizi umekuwa mkombozi wa kijiji. Hongera sana.
Sijakuelewa Hasla, hebu jaribu kunielewesha.
Inaonekana umekuwa mshirika wa Msalaba Mwekundu, yaani Red Cross.
Hebu sema kilichokuleta, niko na kazi nyingi za kufanya.
Oh, kilicholeta hapa nimemfuata Sila.
Wewe vipi? Uko dunia gani? Uwezaji ulizia mtu na wakati wa mjua habari zake?
Mimi sio kichaa, nije kwako nije nipige kelele.
Unataka nikuambie mara ngapi kuwa sina Sila? Basi ingia ndani muangalie.
Sioni haja ya kuingia ndani, ila nikirudi hapa tutaonana wabaya.
Mama, wachawi ni wabaya sana. Kijiji chote kimechafuka, magonjwa mara kwa mara. Yeah, hatuna mali kwa kwenda, na jua linapokutwa wachawi wapo imara. Vijana oh, magonjwa mara kwa mara. Wapi sisi tutakwenda? Wapi yo si tutakimbilia? Uwe Mwangecho ndiyo kimbilio letu. Uwe Mwangecho tusaidie ndugu yetu. Uwe Mwangecho tusaidie kaka yetu. Mwangecho wo pigo.
Karibu.
Niliwasikia mkilalamika kuhusu mtihani, unasema ulikuwa chuma, lakini kwangu ulikuwa rahisi sana.
Inaonekana ulikuwa umejipanga, lakini kwangu kidogo nikosekee.
Na ni kweli mtihani ulikuwa mgumu sana.
Kweli nilisubiria kwa hamu sana, hatimaye ulifika. Nashukuru niliupiga mwingi.
Ila mlionaje somo la hisabati na historia? Kwangu niliwatoa.
Ni kweli, na hapo hujakosea.
Rafiki yangu, uko sawa?
Hapana, nesi kichwa kinaniuma sana.
Pole sana rafiki yangu.
Inabidi tumpeleke hadi kwao.
Hapana, mi nitafika. Ninyi nendeni, tupatane kesho shule.
Kaka, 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 imefuata nini kaka? Moses, Moses, kaka, we kaka,
Kaka, kimekuta nini kaka? Kaka, kuna nini?
Oe, vipi mbona uko peke yako? Alafu mbona unaonekana ni mtu mwenye mawazo sana?
Mbona mimi niko sawa? Sema nimetulia tu.
Ah, Quinta, mimi nakufahamu vizuri sana. Haina haja unifiche kitu. Wewe nielezee tu ukweli. Unawaza nini? Niambie, mimi nitakusaidia.
Ray, nimekwambia niko sawa, wala sina lolote.
Ama unayoyaona ndani ya himaya yako yameanza kukushinda?
Ray, mmelijuaje hili?
Sio wewe peke yako, kila mtu ameshindwa na himaya hii, sababu mtaa huu kila mtu ni mchawi. Sasa niambie, endapo umekumbwa na tatizo utamkimbilia nani?
Unayosema ni kweli. Hata hivi ninavyoongea, Sila bado yuko hai.
We, acha masiara. Usitaki kuniambia Yesu amerudi na ameanza kufufua watu. Acha kunipanga wewe. Hebu nipe kodi kamili.
Ni bora angekuwa Yesu, maana alitabiriwa. Lakini mtu ambaye nilimshuhudia mwenyewe akiwa amenyoroka, hilo linaniumiza kichwa sana.
Da, hili nalo ni kubwa kuliko. Eh? Kumbe tunaishi na visoi mtaani. Kule mzee Kwisha, huku nako Sila. Hii ni ngori mtaa.
Mzee Kwisha na nini kwani?
Da. Wewe unaishi dunia gani eh? Yaani hujui kabisa ni kwamba mzee Kwisha yuko oni kabisa mtaani anarandaranda mpaka sasa ninavyokuelezea.
Ninajua kuwa alirudi, lakini si hana nguvu.
We, eti hana nguvu? Wewe wajiambia. Mimi nilimshuhudia kabisa kwa macho yangu mawili akiwanga tena porini, tena mida ya mchana. Nilivyozubaa tu akatokea nyuma yangu. Hapo ndo sikuamini kabisa yani.
Wewe Ray, hebu ongea polepole. Mwenyewe akatokea akatusikia.
Ah, nini? Ni aje? Natokee mimi nimwambie ukweli. Wewe mzee mchawi. Tena yule mchawi yeye mwenye amekomaa, yani anawanga paka na mchana yani. Vitimbi yani hata uelewi. Alafu cheki yule ni yule mwenye amekomaa. Zinga, sijui zinga ungo, sijui tutasemaje yani sielewi. Vipi? Mbona umeshangaa? Waangalia nini? Ah, karibu.
Niambie basi umeona nini?
Haki ya Mungu kaka, nimeona mkono wa mtu pale. Haki ya Mungu walai bilahi.
Dada, unajua pesa kitambo kuota.
Haki ya Mungu kaka, nimeona mkono pale. Haki ya Mungu walai bilahi, nimeona mkono kaka.
Uko wapi huo mkono sasa? Ama ulikuwa waota ndoto za mchana?
Kaka, sio ndoto kaka. Amini kaka.
Sawa, talifanyia kazi. Wewe ingia ndani.
Karibu mzee wangu.
Niambie sasa chenye ulikuwa unakizungumzia. Si wewe uogopi, kisha kidume cha mtaa.
Hapana mzee wangu, sisi tulikuwa na ya kwetu, wala usio na wasiwasi.
Mimi sio rahisi kuja nisema vibarazani. Sasa sikiza nikwambie kitu. Chunga midomo yako isije kakuweka mahala pabaya. Sawa sawa.
Lakini nafanya ulichonituma mzee wangu.
Ra! Ndio sasa nakwambia, kuwa na mipaka unaponizungumzia mimi, vinginevyo utakuja jutia. Kenge.
Wachawio mama, wachawi ni wabaya sana, wachawio mama. Kijiji chote kimechafuka, magonjwa
Ray, tena nimekuambia. Ona sasa.
Lakini si ni kweli yeye ni mchawi?
mara kwa mara. Yeah, hatuna mali kwa kwenda, na jua linapokutwa wachawi wapo imara.
Ray, unarudia tena? Sasa huko kulikosalia, baki peke yako.
Vijana oh, magonjwa mara kwa mara.
We Kwinta, waenda wapi? Njoo, sijamaliza story.
Wapi sisi tutakwenda?
Kwinta, si urudi hapa.
Wapi yo si tutakimbilia? Uwe Mwangecho ndiyo kimbilio letu. Uwe Mwangecho tusaidie ndugu yetu. Uwe Mwangecho tusaidie kaka yetu. Mwangecho wo, Mwangecho wewe ndo pigo.